Yo, bwana, kuna jamaa fulani hapa ambaye ameweza kupagawa na mamba. Mtazamaji, dunia hii ina vituko. Wewe ukipagawa na madada, ukipagawa na mademu, wengine wakipagawa na bangi, basi kuna wengine wanapagawa na mamba huku maeneo ya Marekani huku. Nitakwenda kuelezea kuliendaje mpaka jamaa akapagawa na mamba na wakawa washikaji kabisa, yeye na mamba ikawa na kitu kimoja kabisa. Najua ni kitu kigumu, ni kitu kigumu sana mtazamaji, yani kuona tu umetengeneza urafiki na mamba basi ni kitu kimoja kigumu. Mwanzo ukienda vibaya utamezwa, utatafunwa, stori zako ziishe. Lakini huyu jamaa urafiki wake umeweza kudumu kwa muda wa miaka 20 akiwa na huyu mamba. Bwana huwa anakwenda kwenye bahari pale kando kando fuoni, alafu mamba anakuja wanacheza, alafu mamba anarudi, yeye anarudi kwa nyumbani. Ukifikiria ni mtoto mdogo, si mtoto mdogo. Huyu ni mtu mzima kabisa, ameoa na bibi. Sasa sijui chanzo, najua hujui chanzo kilichofanya au jamaa aweze kutengeneza ushikaji na mamba, lakini nakwenda kuelezea kuliendaje hadi jamaa mwenyewe akawa mshikaji fulani hivi wa kupenda mamba na mamba akampenda. Na sio mamba wote mtazamaji, ni mamba mmoja tu ndio ambaye aliweza kutengeneza naye urafiki. La kwenda kuelezea kisa hicho, lakini kabla sijakuelezea, ningependa uweze kuwa wa kwanza kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV. Ndio channel tu inayokupa burudani full mizuka na inazidi kukuletea habari zote moto moto kalikali zinazotrendi sana katika mitandao mingi ya kijamii. Nazidi kukuwekea hapa kwenye channel. Cha msingi tu usisahau kusubscribe @UmbeaMediaTV. Sasa twende kwenye main point mtazamaji. Huyu jamaa alikwenda siku moja, alikwenda baharini. Baada ya kwenda baharini, kama kawaida unavyojua mamba wanapenda kukaa kwenye bahari, kwenye sio bahari zote, lakini sana sana kwenye mito mikubwa hii, lakini huyu alikuwa kwenye bahari mtazamaji. Bahari huku kando kando huwa mamba wanajituliza kule. Baada ya kwenda kule akakuta mamba mmoja ameweza kujeruhiwa, sijui kama aliumwa ama alipigana mwenzake kararuliwa, ameweza kujeruhiwa vibaya mno. Sasa wale mamba wengine walikuwa wameshamkimbia, amebaki yeye peke yake pale. Baada ule jamaa kuona vile, ule jamaa mwenyewe alikuwa ni mvuvi. Sije kuwa unaniuliza kwenye comment, jamaa atakuwa ameenda baharini kufuata nini? Jamaa alikuwa ni mvuvi. Unajua mvuvi kazi yake kuvua samaki, sasa lazima aende baharini akatafute samaki. Kwenda kule baharini ndo akakutana na mamba huyu. Baada ya kumuona mamba huyu amejeruhiwa vibaya, akaamua kumchukua ule mamba. Unajua pale hakuwa mkali sababu alikuwa amejeruhiwa na ameraruliwa vibaya mno. Yule jamaa akaamua kumhudumia, akampa kuna madawa fulani kule kule baharini ya miti, akaweza kumkamulia, akamwagia kwenye kidonda pale, na pia akaenda kuchukua dawa zingine nyumbani huko, akaja kumhudumia yule mamba. Baada ya yule mamba kuhudumiwa, akamweka pale nje. Unajua sasa venye amempaka dawa hawezi mwacha arudi tena baharini, ile dawa itaoshwa na maji. Akamweka nje na akampa chakula pale. Sasa muda wa wiki moja hivi na nusu, yule mamba kidonda chake kikaanza kupona. Baada ya kidonda kile kupona bana, hadi mamba akaweza kurudi vizuri sana. Akaweza kurudi vizuri kabisa, utasema hakuwa amekatika mahali popote. Sasa katika tukio lake lile la kumhudumia huyu mamba, yule mamba bana aliweza kumtambua, na katika kumtambua basi hakuweza kumsahau kabisa kabisa hadi wakati alipopona. Basi aliendelea kumpenda huyu jamaa na kumkumbuka kwa kile kitu ambacho aliweza kumfanyia katika kumtibu ili aweze kupona. Sasa ushikaji wao hapa ndio ukaanzia mtazamaji. Nadhani mpaka sasa nimeweza kukujibu kuliendaje mpaka mamba na huyu jamaa wakawa washikaji. Sasa jamaa akawa kawaida yake anakuja baharini hadi akawa anacheza anamdandia kwa mgongo. Sio kawaida mtazamaji, sije ukaenda kujaribu eti umwekee mamba mgongo aje adande hapo juu, utapata mgongo wako umeraruliwa vibaya. Lakini kwa huyu mshikaji alikuwa mamba anamkubali kinomanoma, anaenda pale wanacheza, anamdandia kwa mgongo hadi akawa anambeba, alafu baadaye anamrudisha kwenye maji pale. Na kukija mamba wengine wanataka kumvamia, basi yule mamba anawaambia waachane na, yani anawafukuza kiufupi. Sasa mamba basi huyu jamaa ndio akawa mshikaji na mamba namna hiyo mtazamaji. Bibi yake akajaribu kuingilia swala hili kati, lakini huyu jamaa akaamua kuachana na mke wake sababu ya huyu mamba, sababu yeye mwenyewe anasema kwamba mke anaweza akapata mwingine, lakini huyu mamba kama hivi, mamba wa kumpenda hawezi akapata mamba mwingine. Sasa akaachana na mke wake sababu ya mapenzi ya huyu mamba mtazamaji. Ndio maana nikwambia huyu jamaa basi kiukweli aliweza kumpenda mamba wake. Na nikupe kitu kimoja tu kuhusiana na hawa mamba mtazamaji, kama unafukuzwa na mamba, kuna siri nataka nikupatie hapa, lakini uweze kusikiliza kiumakini mtazamaji. Sije ukaielewa vibaya alafu baadaye mwisho wa siku kaja kunilaumu. Bwana, kama unafukuzwa na mamba, unajua mamba huwa wana mbio. Ukikimbia hivi katika kukimbia hivi straight, basi mamba huwa wana mbio, lakini unaambiwa ukifukuzwa na mamba, wewe kimbia kizigzag, kizigzag, yani unaenda kushoto alafu unarudi kulia, unaenda kushoto unarudi kulia. Yani mamba pale unamchanganya. Unajua mamba ana mbio sana, sikatai, ana mbio, lakini uwezo wake wa kugeuka uko chini sana. Atachukua dakika nyingi sana ili aweze kujigeuza. Sasa ukikimbia kushoto unarudi tena kulia, wakati unarudi kulia inamchukua dakika nyingi ili aweze kujigeuza. Sasa pale anaweza kuchoka kwa uharaka mno, na unaweza ukafaulu kukimbia. Lakini ukikimbia hivi moja kwa moja hutoboi kiukweli, sababu mamba ana mbio. Sasa wewe unafaa uweze kukimbia kizigzag, ndio ili uweze kufanikiwa katika kumkwepa huyu mamba. Lakini mtazamaji, ni tumesema mamba ana uwezo wake wa kugeuka uko chini. Hatujasema mamba hana mbio. Sije ukajichanganya hapa mtazamaji. Sasa ndio hivyo tu. Kitu ushauri niliokuwa nataka kukupa, kama kweli umevamiwa na mamba, basi kimbia kizigzag, utaweza kumweza hapa. Lakini ukikimbia moja kwa moja, bwana, hutatoboa, sababu mambo simuone mdogo yule ana mbio ajabu, ana mbio kama chui vile. Bwana, ndio hivyo. Kama unamkubali jamaa kwa kuishi na mamba, basi gonga like hapa alafu niachie comment. Ila kama kwenu kuna jamaa kama huyu ambaye anaishi na mamba, basi nigongee comment pale ukaniambie bwana, kuna jamaa fulani pia huku kwetu anaishi na mamba. Ila wengine naona na comment wanasema huyo mamba si ni mboga, si jamaa ampeleke geto amchinje tu. Bwana, hizo ni baadhi ya comment pale.